Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi radana ala ruhi wa afana fil jasadi wa adhina lidhikri wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida aw walau kariha almushrikun. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa jitabakum wama ja'ala alaykum fi dini min haraj millata abikum huwa sammakum almuslimin. Wa qala subhanahu wa ta'ala innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Sadaqa Allahu alazim. Thumma wa ba'd. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza jalla aliyetuwezesha kukaa tena katika majilisi hii, vikao ambavyo walikuwa wakikaa watu wema na waovu. Kwa nini nimesema hivyo? Vikao ambavyo walikuwa wakikaa watu wema na waovu kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wakimsikiliza bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenzetu waliopita, basi walikuwepo na waovu hapo hapo ambao ndio wabishi wenye kumpinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wakati mwingine wanapoitwa husema Muhammad sijui kaja kutupa kali gani sasa, uongo gani alikuja nao Muhammad. Wanakaa wanamsikiliza, lakini kumbe kwa istizai, kwa kumfanyia jeuri, kwa kumuona kwamba Muhammad anazua, mzushi. Sasa tusije tukafikiria kwamba ile hali imeondoka, ile hali inaendelea na nafsi kama zile bado zipo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na nafsi kama hizo korofi. Na ukitaka kujua kwamba dalili nafsi hizo zipo, tuangalie tunapokwenda kwenye mihadhara, wanakuweko watu wengi na wanapewa habari nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mabadiliko hakuna, watu hawabadiliki. Nafsi zao zimekamata pale pale kwenye uovu, zimeng'ang'ania uovu. Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, am tahsabu anna aktharahum yasmauna au yaqilun in hum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Mwenyezi Mungu anayezungumza hayo ampa bishara Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kama kila anayekwenda darasani kwamba amekusudia labda kupata yakini, si kama labda anasikiliza aya za Mwenyezi Mungu, kama labda anasikia hivi. Unapiga sensa Muhammad, hisabu yako unafikiria wengi wao hao katika hao watu tunakueleza undani wao na walivyo. Yasmauna, wanakusikia unapotoa dawa ama unapoweka darsa yako Muhammad, unafikiria wanakusikia hao? Amtahsabu anna aktharahum yasmauna, hivi unafikiri hao watu wanakusikia hao? Wewe unazungumza ya Mungu, wao wako kwenye mzaha. Au yaqilun, au anayatia akilini kwa kuweza kuyafanyia kazi. Inhum illa kalan'am, hao wameshakuwa kama wanyama, wapo tu. Bal hum adallu sabila, tena wao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama. Enzi hizo kuna bwana mmoja amwendea Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, niombee dua wewe. Akamwambia nikuombee dua gani? Wenzetu walipokuwa wacha Mungu na waumini wa kweli, Wanapeleka maombi wa kuombewa dua baadhi ya mambo. Tukuombee dua gani wewe unataka? Yule bwana anasema mimi naomba dua ili uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mambo nayaona sitaki niyaone ya Rasulullah, kwa kutokana na uzito wa mambo hayo. Mambo gani hayo unayaona? Anasema nikienda katika sehemu ya kuweka udhu na wenzangu, nikiwa naweka udhu basi huwa ninaona madhambi yanapopukutika yale madogo madogo kwa wenzangu, kwa sababu watu wanapokaa katika hali hiyo kuna madhambi fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapofanya habari hizo Mwenyezi Mungu anadondosha madhambi fulani. Sasa yule bwana yeye alikuwa akiyaona dhahir hivi hivi, anayaona madhambi yale, anamwambia Rasulullah, niombee nisiweze kuyaona madhambi hayo. Ninakuwa nayaona madhambi mpaka wengine nawashangaa, huyu ana madhambi kiasi hichi, haya madogo kiasi hichi, hayo makubwa yako vipi? Akamwambia, je, umemaliza? Tutaomba dua hiyo, utakuwa huoni. Anasema haijatosha, na kuomba ya Rasulullah unisaidie tena tunapokuweko katika safu, mimi nikiwa ndo naingia kwenye safu na wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unaswalisha, basi nawakuta baadhi ya wenzetu wengine wana vichwa vya nguruwe. Qalu inna lillahi, wana vichwa vya nguruwe. Hii ndo hali inafikia kama hali kama hii. Je, leo akina sisi itakuwaje? Mwenyezi Mungu ametuchagua, na sisi tu wenyewe tuko tayari. Sisi wenyewe tuko tayari kwa ajili ya kuchaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusizembee hata kidogo. Kwa hivyo yawezekana mtu akayasikia mawaidha, mihadhara mbalimbali, wakawa sio wenye kusikia. Wala takunu kalladhina qalu samina wa hum la yasmaun, wala msiwe kama wale ambao wanasema kwamba sisi tumesikia, wa hum la yasmaun, na wao kumbe si wenye kusikia, ni matapeli, ni waongo waongo, wana imani ya ujanja ujanja. Na ndiyo tunapokuja hapo kujengana suala zima la imani, na vipi tutakuwa waumini, na nani muumini, na ilikuwaje Mwenyezi Mungu akazungumza uumini. Tupaangalie sana hapa, maana kila mmoja anafikiria yeye ni muumini. Leo unasikia kuna waumini wa dini ya Kikristo, kuna waumini sijui wa dini ya kilokole. Tunasema uumini si sawa na vyeo vya kidunia. Uumini ni cheo maalum anachotoa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vyeo vyake, anawapa anompenda, wale ambao wenye kumpenda Allah na Allah amewapenda wao, basi Mwenyezi Mungu anatoa cheo kinachoitwa uumini. Na hawa ndio ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio wenye kusikia. Hakuna wengine ambao wataweza kumsikia Mwenyezi Mungu anapotoa habari zake na amri zake kwa vizuri kuliko waumini. Ndio tunapoanzia, ina maana kwa daraja ya chini kuliko waumini, chini zaidi tena Waislamu hujichukulia chukulia tu, lakini kiwango cha kwanza cha imani, basi mtu awe muumini, halafu ndani yake kunapelekea mpaka mtu asibakie na umini, ende mpaka kwenye uchamungu. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema hakuna kufuzu tu kwa watu wowote, hakuna kufuzu tu kwa labda kwa sura yake mtu au kwa harakati zake anazozifanya. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu ndio watakaofaulu, hakuna mwingine. Sasa utaupataje ucha Mungu hujawa muumini? Lazima tuwe waumini. Utaupataje uumini hujawa Muislamu? Ina maana lazima uwe Muislamu, upande daraja uwe muumini, utoke katika uumini uende katika ucha Mungu. Wewe na mimi tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hivyo. Je, tunafanya nini? Tutizame sisi tunatakiwa, kama tunataka uumini hasa, taratibu ya kwanza, muumini yoyote anakuwa na tahadhari. Na maneno yetu ya kidunia anasema tahadhari kabla athar, chukua tahadhari kabla hujaathirika, kwa maana tatizo halijakukuta.
Lakini tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi ambao mloamini chukueni tahadhari. Kwa hiyo watu wanatakiwa wachukue tahadhari. Aya kama hizi mtu anaweza kusema hiyo aya ya vita, muumini yoyote basi ndo mwenye tahadhari. Kwanza inatakiwa lazima achukue tahadhari kama yeye kweli ni muumini. Lakini leo watu wamechukua tahadhari ya gonjwa la ukimwi wakatengeza kondomu. Ndo tahadhari walizonazo hizo. Tahadhari zingine watu wanazonazo, kashazini mtu huko basi tayari kashapata ujauzito, tahadhari alionayo anakwenda kumtafuta dokta watoe mimba. Ndo kaiona tahadhari hiyo. Maana yake itakuwa noma. Kwani wewe ulipofanya hukujua kama noma? Wewe ulipofanya hukujua kama ni noma? Sasa Mwenyezi Mungu anakupeleka kule unakotaka, anakupa aibu ulioifanya, na bado kama hujakoma atakudhalilisha zaidi Mwenyezi Mungu. Sasa unamtafuta daktari uue tena nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa. Je, tatizo hili mpaka sasa hivi halijawa ndiyo jambo la kawaida? Utoaji wa mimba ndiyo jambo la kawaida hivi sasa. Utoaji wa mimba imekuwa mtu kama kapanda baskeli kenda sokoni, ni jambo la urahisi tu utoaji wa mimba hivi sasa hivi. Jinsi zinaa ilivyoshamiri, basi mawili lazima yanakuwa makuu, magonjwa halafu na uaji wa nafsi. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba zinaa inaleta matatu, mojawapo uaji imo, au kutafuta vifo vya haraka haraka, na zinaa inachangia. Sione ajabu mambo leo yanayofanyika ni makubwa sana. Sasa tuangalie na ganda hapa kwanza kwenye utoaji wa mimba, maana ndo tatizo liko hapa, gagaziko lote liko hapa. Utaona watu vijiso vizuri, kumbe wauaji. Kazi yao kutoa nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa pasi na haki. Wala taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, musiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haikuwa hivyo isipokuwa ikiuawa nafsi hiyo iuawe kwa haki. Je, tuulizane sasa, vipi tutaupata umini wakati leo wanaume wanawake tunashirikiana utoaji wa mimba, na watu wanaona kama jambo la masara? Utoaji wa mimba sasa imekuwa fashion. Unaweza ukaambiwa huyu mwari mwari na mapesa chungu mzima, ukaambiwa huyu mwari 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 mwari. Balaa likaja likazuka wakati wa ndoa, vidole machoni. Wewe uliniambia utanipa mwari, we huyu mwari we. Na hapo ndipo ambapo mtu anayetoka katika umini aingia kwenye ushirikina. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Leo wanawake wengi wanaingia kwenye ushirikina kwa kutokana na matatizo kama haya. Na wanaume siseme kama si washirikina, lakini na wao ndio ambao wenye kutoa pochi lao kusukuma msukumo wa shirki, na pengine akatumia gari yake, akatumia shughuli zake chungu mzima ili amridhishe bibi, maana bibi sasa hivi ana mtihani wa mwanawe, amepata ujauzito ikatolewe mimba, au labda ana mipango ya kumfanyia mwanawe. Hiyo ninayozungumza, maana mbele kidogo kuna kitu nataka nikizungumze hapa. Hali namna hii balaa kweli kweli hivi sasa. Ukiwaona watu wametia vishungi, wamependeza, ukisema mada kama hizi unaambiwa kazi kutukana wenziwe tu, kwani hayafanywi kweli? Tunaulizana, hayafanywi kweli? Unaweza ukamkuta mtoto wa mwari mweupe siku hizi unaambiwa ana vidonda vya tumbo huyo, ana vidonda vya tumbo ndio maana amekuwa hivyo, kumbe kashatoa mimba.
Na hiyo vidonda vya tumbo, hivyo vidonda vya tumbo hivyo vinachangia na utoaji wa mimba. Tunasema kweli leo. Msisingizie majini peke yake, namna majini yenu mnayatafuta baadhi yenu. Utoaji wa mimba, utoaji wa mimba. Wala taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, usiue nafsi iliyoharamishwa kuuawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala, isipokuwa iwe kwa haki. Tatizo hili watu wanaona ufukara umewaingia majumbani, kwenye nchi. Hata ikiombewa dua nchi haipati baraka, hata ikiwa na vyama vingapi na viongozi vingapi wangapi sijui, njaa iko pale pale na mabalaa yako pale pale, watu hawana baraka. Azina yurithu lfaqri, zinaa inarithisha ufukara. Vipi tutakuwa waumini wa kweli wakati sisi tumejikumbatisha na zinaa? Leo mtu Ramadhani yote hii unaambiwa kuna watu wengine wanafutari kwa wajane, na wajane na wao wasema nitafanya nini midamu hatufanyi. Hamfanyi vipi? Mnataka ufanye vipi tena baada hapo unapofanya? Baada hapo unapofanya ufanye nini? Maana yake mchana tunastahiana, yeye anakuja usiku kuniletea daku. Anakuletea dafu, si daku. Mtihani kweli kweli. Je, we mjane umefikiria nini wewe? Muogope Mwenyezi Mungu mjane wewe. Acha kufuga wewe mambo hayo, acha kuyaendeleza mambo hayo ya zinaa, halafu unautaka uumini. Mwenyezi Mungu alipoizungumza Ramadhani akazungumza kila ibada, basi wapenda nao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi walikuwa ni waumini. Mara nyingi sana, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambao mnaamini, mcheni Mwenyezi Mungu upeo wa mwisho wenu, fanyeni harakati za kweli kweli. Msiwe na muda wa kutizama bao, kucheza karata, sijui, hakuna muda huo. Kila muda muutumie ndani ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ikifikia muda wa kufa nyinyi mufe muna amani, mmejisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, sasa inafikia hali hiyo, muumini anafika muda eti anajiita muumini, ndio tunavyojiita. Roho inataka kutoka, yeye ana wasiwasi. Narudi tena kwenye virutubisho, narutubisha hii mada, maana hii ndio virutubisho vyake. Nagusa tena hapa, maana kuna watu wanafikiri labda nishaondoka kwenye utoaji wa mimba. Nipo. Utoaji wa mimba, kufunikana funikana, watu wanafunikana funikana, basi nsikilizie. Ndio maana zinapatikana ndoa mbaya zisizoheshima, watu hawaheshimiani, mwanamke hamjui mume na mume hamjui mke, basi tu israfu na fujo inatumika tu, hakuna kuheshimiana. Watu wanaishi miaka mingi, lakini ndoa inakuwa kama kumsukuma mlevi. Ndoa haina baraka yoyote. Nani aliyopata baraka za ndoa? Aonyeshe mkono juu. Aliyopata baraka za ndoa sikuwa na watoto wengi. Tuzungumze kwanza baraka za ndoa. Ziko wapi baraka za ndoa? Akasema mie toka kuolewa, ukijikaza ukitaka hizo baraka za ndoa, mtu utamsikia mie toka kuolewa mume wangu kanunua gari, kanunua alhamdulillah, tuna nyumba taizi saizi alhamdulillah, kabati kubwa alhamdulillah, vyoo vya kuvuta alhamdulillah, nashukuru neema imetujia. Neema imekujia, unatoka nje wewe umejitia rangi za mdomo kama dege. Neema gani wewe? Neema imekujia kwa hapa nje, wewe ikuje neema utakwenda kwa hapa nje wewe? Ikuje neema sasa utakwenda saluni wewe? Ukatie nywele dawa, ina maana Mungu muamini wewe, si neema hiyo kwako wewe, madhara hayo. Kwa sababu unakadhibisha neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kakupa neema zake unazitumia vibaya. Bwana ana pesa na wewe unakonda kuliko ng'onda. Ujue kwamba roho mbaya yako kwa sababu hutaki kuingia ndani ya imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajahidu fillahi haqa jihadihi huwa jitabakum.
Ilinganieni dini ya Mwenyezi Mungu, piganeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mupambane na wakorofi wenye kuipinga dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa jitabakum, nimeshakuchagueni, si kwa sababu kama vile tunavyochaguana sisi kwa kura. Allah mwenyewe amechagua kwa mapenzi yake. Huwa jitabakum wama jaala alaikum fi dini min haraj. Mwenyezi Mungu anasema hatujajalia ndani ya dini kukawa kuna uzito. Millata abikum Ibrahim, hii ndiyo mila baba yenu Nabii Ibrahim alayhi salam. Huwa sammakumul muslimin, Mungu mwenyewe ndo amechagua kwamba dini hii ndio Uislamu. Takbir! Huyo ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla wa ala. Sisi tunafanya masahara, vipi tutakuwa waumini? Vipi tutamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala? Imani yako na yangu iko wapi? Jamani, imani zetu ziko wapi? Watu tumenunua adhabu kuliko msamaha, na tukanunua upotevu kuliko uongofu. Tuko wapi? Nisikilizie sasa kwa wauaji hao. Akinadiwa mwizi asema mwizi huyo mkate mkono huyo mwizi, mkate, mpige. Tena wakati mwingine usema Mungu kasema akatwe mkono, hata polisi msimpeleke, mkateni mkono. Wewe unatoa mimba je, ufanywe nini? Hutaki kusema ya kwako eh? Umeyafunikia mwamvuli eh? Basi yanaonekana. Yanaonekana, mkate mkono huyo. Tapeli kama nini huyo? Kata mkono. Na wanaume wewe tutakata mkono wewe. Kata mkono wewe, mkate. Washatoa mimba za watoto wao hao. Washatoa mimba za watoto wao, gagaziko kwenye shughuli. Hapo ndo panapo mitihani, eti waumini hao. Posa miaka mitatu wasitoe mimba. Mchumba wake huyo, mchumba wake anakuja mtu anampakia kwenye Vespa, anatoka naye mchumba wake huyo, mchumba wake huyo, mchumba wake huyo, mchumba wake huyo. Mchumba, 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 mpaka watu wanapishwa ndani. Mama mtu na baba mtu wako ukumbini, wallahi wanawapisha watu eti kwa kuwa wachumba zao. Mnasemaje? Tena hujide kujiita majina anti, anti, si nani, si na ufuska tu basi. Bamkwe mtu tamuona. Bamkwe. Ha, karibu mkwe wangu eh? Oh, kashatoa pesa. Tena kashatoa pesa ndo kapewa kibali cha kuingia humu ndani. Fukuza! La. Katoa pesa za nini? Katoa pesa za kupiga ngoma au? Mwambie hapa baba mkubwa hatukutaki kukuona hapa mpaka utakaposema shughuli tayari. Ikiwa kuna matatizo tutakwambia sisi na simu tutakwambia kwamba tunaumwa au vipi. Midamu mnakaa naye mle ndani kwa kuja kuja kila wakati akaja akachungulia fitna. Hakika kidogo kaja na kihonda tena anti Musne mwenzio kaja. Mwenziwe wewe unakubali kama mwenziwe huyo? Mwenzio kaja huyu. Alafu ndio inapofikia watu wakaja wakataka kutoa mimba. Wao wenyewe walikaribisha ufuska ule na uadui ule waliyafanya dhahiri. Je, kwa nini Mwenyezi Mungu naye asidhihirishe? Anadhihirisha Mwenyezi Mungu vitwa. Yalifanywa chumbani, anatoka mpaka ukumbini. Dhahiri dhahiri tu. Hakuna mchezo. Nabaki manake yashaharibika mambo, tutayatengeneza. Nyie mnaweza kuyatengeneza yeye kuliko Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mtengenezaji, sani yakulu masnui, mtengenezaji wa kila kilichotengenezwa. Alikwambieni Allah msiyafanye haya, leo mnayafanya eti mnajidai mnatengeneza. Ndoa za kukamatia zimekuwa ndio ndoa zetu. Tutamweleza nini Allah? Ramadhani vishungi vyembamba, kila mmoja kajitia analolitaka, macho hayaonekani kwa hivi. Siku ya Ramadhani usije ukachagua mchumba kigezo dini, utaathirika. Ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume. Sije ukasema mchumba wangu Ramadhani uwe. Unakuja kuolewa, inafika muda mbona hutaki kuvaa kama nilivyokuona mnavaa, unavaa vizuri na madarasa unakwenda. Kwani mimi uliambiwa shehe? Mimi uliambiwa shehe.
Maana yake nilikuona unavaa na nini na nini, mimi nikavutika kwa hiyo hali yako na juhudi yako ya dini. Ule ulikuwa mwezi wa Ramadhani, ushakuisha, ushaumia, umeteketea. Huyo si mke tena, huyo. Huyo si mke, huyo mpe nini talaka maana yake. Si mke huyo, mpe, humwezi. Sijasisitiza kwamba ikawa tena watu waachane, maana sio kwa kasema watu waachane. Natoa mifano hiyo. Hali ngumu. Tuweje leo sisi tutakwenda vipi jamani? Tutafikia wapi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tutakwenda vipi kuonana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inafika muda mtu miaka mitatu uchumba, machafu chungu mzima, mpaka watu wanapigana masimu, mwari kupewa simu, mwari, mtoto mwari anapewa simu. Tunasema hivi vitu si haramu, lakini kwa mazingara mtoto mwari kuwa na simu ni tishio, kama ulompa bomu. Nasema hebu nioneni wabaya leo. Leo mtaniona mbaya mimi. Lakini wallahi mtoto mwari kama hajatulia, na hata kama akatulia, lazima aangaliwe vizuri kwa kupewa simu. Na leo ndo tumeona simu hiyo, mtu ende muangalia mama yake kwa simu. Imani hiyo tutapata wapi? Vipi tutakuwa waumini wa kweli sisi? Kwa kuwa mama yake mtu kampelekea chakula na nini, anasema si vipo vyakula? Vipo basi. Kama vipo mama, mimi tena tutaonana tena. Kaishamsalimia kwenye simu. Ingelikuwaje wewe na mimi unataka ziwa la mama udogoni? Mama akasema kwamba muulizeni bwana anataka kunyonya basi basi mwambie nitakuja mnyonyesha baadaye. Anakuja baadaye mama anakunyonyesha, halafu anaondoka kama ungeona raha wewe. Wallahi kuondoka mama, kukosa lile joto tu la mama, mtoto anapata athari. Kukosa joto la mama yake aliyemzaa. Ndio maana ukakuta mtoto akienda akalelewa mbali tofauti na aliyemlea mama yake. Yule mama yake awe naye tu. Ndio wakati mwingine unamkuta mtoto anadhihirisha wazi kwamba joto la mama lina faida. Anapomchukua mama yake unasikia kelele zote zinamalizika, lakini akimchukua mwingine lakini akichukua mama yake basi alhamdulillah kelele zinamalizika. Kwa nini? Kwa sababu kuna joto maalum yule mtoto anahisi. Namna hiyo lazima kuna mambo maalum anapata, kuna material yanapatikana. Huu ndio Uislamu. Leo tuko wapi? Isitoshe, baada ya kufuru watu ya utoaji mimba, wanawapeleka watu masaluni wiki nzima. Hatutaki kuadhirisha watu, lakini kama wataambua kila mmoja aingie chumbani kule, hebu funua nywele zako ndizo hizi, funua nywele zako ndizo hizi, mwingine atakuja kuonekana hapa kama bata hapa, kajitia kishungi, ukija kwa bala.
Hii ni Mtoro TV.